Mzee.
Batisha ngoma sasa TV.
Kaka, nimeona tunaenda kupanda ndege.
Yes, naenda kupanda ndege.
So tafsiri yake ni kwamba everything is okay right now.
No, everything is okay, everything has been okay and everything will be okay.
Sema nimeipenda hiyo. Wewe ni mtu ambaye sio mtu wa kukunja, kwa sababu wakati wa hayo yote yanaendelea uliongea vitu vikanyooka, though wadogo zako kidogo waliendelea kuwa wakali na nini, lakini still umeflash.
Yeah. Yeah.
Ni kwa Chino Kidd peke yake kwa sababu unafanya naye kazi au ndo maisha yako, hata watu wa mtaani nini wanao damu wakizingua baada ya muda mna flash?
No, actually this is how I am. Na nikisema ni act vyovyote nje ya jinsi nilivyo nitakuwa naenda out of character. Najua, lakini this is how I am, mimi ndo nilivyo. Ni mtu tu fulani. Nadhani sikujaliwa masuala hayo labda. Unajua kila mtu amejaliwa upande wake. Sikujaliwa kwenye masuala ya kununa, labda kumind, kugombana sana, hapana. Umeelewa? Eh? Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini pia ndege tunaenda kuipanda na nadhani hata leo umeona pia ni kati ya watu ambao pia nimeshare. Unaona, lakini kushare haina maana kwamba ugomvi umeisha, ugomvi umeanza ama nini. Sisi siku zote tumekuwa marafiki, siku zote tumekuwa familia. Hawa siku zote wamekuwa ni wadogo zangu. Ningeposti nisiposti, na kwa sababu hata before pia kuna wakati tulikopo tunaposti, tunatuposti, tunafanyaje hivyo hivyo. Kwa hiyo that's how it is, na inapaswa kubaki hivyo. Sisi ni familia, na hiki kitu naomba niseme tena, yani hawa wawili mimi ni wadogo zangu tangu na tangu, umeona, kabla ya wote hawajapata umaarufu aina yoyote, umeelewa eh? Wamekuwa wakija wakiniambia bro, kuna moja mbili tatu, umeelewa eh? Na wamekuwa wakiniheshimu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuteleza, sisi ni binadamu, umeelewa eh? Tunaruhusiwa kuteleza ili tuweze kujifunza, umeelewa? Sometimes tunajifunza kupitia watu, lakini sometimes tunajifunza kupitia yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo whatever happened happened and there's nothing wrong anymore. Hakuna tatizo la aina yoyote, na sisi ni ndugu mpaka kufa.
Sawa, Jaiva, siku ile ambayo African Boy Jux alifanya party, Platinum alikuwepo pale na akauliza bana, Jaiva yuko wapi?
Yes.
Na iliondoka sana ile swali, yani kuuliza tu bana, Jaiva yuko wapi?
Yes, I remember. Yeah. Yeah.
Baada ya pale kuna namna yote ulipata nafasi labda kuzungumza na Platinum au yani unajua zile kulearn chochote kutoka kwa Platinum au kuna mipango pia kwamba Jaiva tutamuona bana sooner ataishi labda na Platinum kama Jaiva au Diamond kuna ngoma yote na Jaiva?
Yeah, actually kwanza nashukuru umeona kulileta hilo jambo kwa sababu I don't think nilipata wasaa wa kuweza kumshukuru properly, lakini pia hata kumwomba radhi labda properly, kwa sababu ile siku tulikuwa pamoja, kwa bahati mbaya nilitoka nje akanitafuta, umeelewa eh? Au ama mimi niliondoka kutoka kwenye eneo la tukio. Lakini kiukweli baada ya pale Diamond ni kati ya watu ambao wako busy, wana tight schedule, na mimi nilipata wasaa kumcheki yeye kwa DM, umeelewa, na alinijibu DM, unaona, yani kwa sababu nilimuomba radhi kwanza, my brother bwana, na jana uliniita na nilikuwa mbali kidogo, lakini naomba tu bwana nitambue umuhimu wako na hata ulivyoniita ni kwamba nimefikia na habari imenifikia, umeona, na yeye akanijibu, umeona, naomba niwe kati ya watu ambao watakushuku, yani nataka ujue kwamba mimi nakukubali, ni kati ya mashabiki zako na nakuambia kwa Mungu akupeshie na kila baya. Hilo ndo alilonijibu. Labda ingekuwa sijui kama ni sahihi au sio sahihi, ingekuwa ni sahihi ningeweza kuonyesha DM yake na jibu lake ambalo alinipa, lakini hivyo ndivyo aliniandikia kwamba naomba na, nilikuulizia kweli, lakini pia nataka nikwambie kwamba mimi ni kati ya mashabiki zako wakubwa na Mungu akujalie sana katika kila unalolifanya na akuepushie na mabaya yote.
Yeah, sure. Yeah, okay.
Hilo ndio hivyo alivyokuwa ameniandikia.
Sawa, Jaiva, right now kuna trend. Wasanii kutoka mbele wanawa DM wasanii wetu wanaomba kufanya collab. Wengine wana post hizo charts kama juzi tumeona pia Dayo alimDM Asake akapost. Wewe kama msanii, cha kwanza, sababu Bongo amecomment sana kwamba ingetakiwa hizo post zisipostiwe mpaka ngoma itoke. First unijibu, is it okay kushare zile chat? Alafu cha pili, Buruda limeondoka. Wapo wana ambao wame DM pale kutoa ma remix na nini?
Actually, kujibu swali lako la kwanza, muziki ni biashara, biashara ina strategies tofauti. Kila mmoja anajua biashara yake anaendeshaje na jinsi gani anamuingizia kipato. Kwa hiyo inawezekana wale ambao wamefanya hivyo Wasiwe wamekosea. Yeah, kwenye macho ya watu wengine inawezekana wakaona wamekosea, lakini wao wanajua best jinsi gani wana run biashara zao. Yeah, la pili lakini kuhusiana na Buruda, yes, I've received couple calls. Ofisini pia wamepata baadhi ya recommendations na nadhani itakapokuwa tayari basi itadina, kwa sababu nadhani kama wiki 2 ama 3 nyuma nilikuwa South Africa. Nadhani South Africa kule ndo kitovu cha mapiano. Kwa hiyo nimekutana na watu wengi, nimefanya kazi nyingi, lakini pia kuna miendelezo mingi sana ambayo itatokea baada ya hili jambo Buruda, inawezekana remixes na nini, na sipendi ama sitaki kusema hapa sasa hizi, lakini kama ipo kama ilivyotokea hapo awali wakati nahitaji kutoa ngoma na itangaza, basi Buruda pia itakapofikia wakati wake, kama itatoka remix ama itatoka ngoma nyingine, basi tutawapa taarifa.
Okay, turudi kwa jambo lenyewe tulokuja nalo siku ya leo. Of course kwa Alikiba ameweza kutimiza miaka 20 kwenye game, sio jambo dogo sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwanza hii kwako umelichukuliaje?
Kabisa. Actually mimi namshukuru sana yeye Alikiba kama kati ya watu ambao ni wakubwa sana, wasanii wakubwa sana Tanzania, lakini pia kuweza kuona kwamba kuna Jaiva na akaweza kumwalika. Yeah. Kwa hiyo ukiacha hayo pia mimi nimejifunza jambo kubwa sana kwamba sanaa yetu haishi kwenye mziki tu. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukawekeza, sio tu upande huu wa media, lakini inawezekana kwenye kilimo, kwenye mambo mengine ya kibiashara. Kwa mimi kwa ufupi, kwa mimi amenifungua sana ubongo wangu kwa siku ya leo. Na hasa kuona kama kuna viongozi wakubwa pia wameweza kuja kusupport, inanipa moyo kwamba inawezekana siku moja na mimi nitakapokuja kutaka kufanya jambo, basi hata serikali yangu itakuwa itakuwepo pale kwenye unga mkono. Yeah.
Ameweza kudumu kwa miaka 20. Alikuwa na watu wengi sana anafanya nao kazi, wasanii wengi walikuwepo wanafanya vizuri, lakini kwake yeye kudumu tunajivunia. Lakini pia wewe msanii ni msanii ambaye tuseme kwa sasa hivi ndio muda wako unafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeye amedumu kwa muda wa miaka, unadhani kuna kitu gani ambacho amekifanya mpaka ameweza yeye?
Yeah. Amekizingatia. Actually mimi naona amezingatia zaidi muziki, amezingatia zaidi kitu ambacho kimemleta ambacho ni muziki, amezingatia kuendelea kutoa product ambayo watu wameipenda kuanzia ya kwanza aliyoitoa, na nadhani hiko kitu kimemsababisha yeye amekuwa huyu ambaye tunamuongelea leo na miaka 20 kwenye game na bado yupo. Yaani amefikia tu kuadhimisha miaka 20, lakini sio kama tayari amefeli, bado yupo. Kwa hiyo inawezekana pia hata atakaja kutangaza 40 nyingine. Mwenyezi Mungu amweke. Kwa hiyo nadhani yeye alifocus sana kwenye kazi yake ambayo ni mziki, na aliwekeza zaidi muda wake, na leo tunaona inamlipa.
Okay.
Yeah.
Before haujapanda stejini, kuna uwepo wa Jaiva ndani, MC alitudokeza kidogo, ukaenda kuperform, lakini pia kuna kitu ambacho alikiongea MC.
Yeah. Yeah.
Mnadhani mtaonaje ni Jaiva kufanya kazi na Alikiba?
Na King, yeah.
Kuna kazi yote ambayo inakuja wewe na Alikiba?
Yeah, most definitely yes. Kuna kazi ambayo inakuja na basi itakapofikia hapo basi tutaitangaza, lakini kazi ipo definitely.
Na ukaribu wako wewe na Alikiba ulianza lini?
Ni mkubwa sana. Away, away brother. Away. No, actually ukaribu wetu sisi ni mkubwa sana kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao King Alikiba amewapatia nafasi ya kuweza kuwa kwenye maisha yake. Tunakutana, tunacheka, tunapiga story na ninashukuru sana hilo jambo. Mimi ni kati ya watu, yani Alikiba ni kati ya watu wangu wa karibu, naweza nikasema hivyo. Yeah, na tumefanya, tumecheka, tumefurahi kwa mambo mengi sana. Yes. Nje ya muziki. Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia ni mtu ambaye umekuwa naye sana, lakini pia hamkuwahi kuonesha hivi vitu, ndio maana nimeuliza hivi.
Yeah, tumekuwa sana. Actually, yes, labda inawezekana vipo public, lakini nadhani kwenye event nyingi za Kiba mimi nitakuwepo, tutafanya vile na vile, lakini pia hata nyumbani sometimes ofisini kwake na nini, ni mtu poa actually, ni mtu poa sana, ni mtu ambaye pia yeye alionyesha upendo wa hali ya juu sana na mpaka leo anaendelea kunionyesha upendo wa hali ya juu sana.
Moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikikisikia au nikiulizwa sana baadhi ya watu, mimi kama mwandishi, ni kwamba Jaiva ni msanii ambaye yuko Bad Nation au hii imekaaje?
Yeah. Okay, sisi ni familia na inawezekana ndio maana labda Ukaribu wetu unaweza hata kwa mtu ashindwa kuelewa kama sisi tupo wapi. Lakini sisi tuko labels tofauti. Marioo yuko kwenye lebo yake Bad Nation, mimi niko signed under B Extra. Yeah, Chino yuko na Wana Man Gang. Kwa hiyo kitu ambacho tunamshukuru Mungu ni kwamba ukaribu wetu haujaweza kuvunjwa vunjwa na umaarufu ama lebo zetu. Yeah, kwa hiyo iko ni kitu kizuri sana kiasi kwamba mna ukaribu na mpo sawa, kiasi kwamba mna upendo, kiasi kwamba watu wanashindwa kujua huyu yuko wapi, yuko wapi. Nahisi hata wote tupo Bad Nation, lakini la hasha. Sisi wote kwa pamoja ni Bad Nation, sisi wote kwa pamoja ni B Extra, sisi wote kwa pamoja ni Wana Man Gang.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Eh bana, pamoja sana.
Tukutane tena next time.
Eh bana, love.